Kwa takribani miaka 20 sasa hivi ya msanii wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, Madee Ally, Madee Seneida, ambaye amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mchango mkubwa kwenye kusambaza ama kuifanya Bongo Flava iheshimike katika nchi yetu ya Tanzania. Kumbuka kwamba Madee Ally alianza muziki kama miaka 20 iliyopita hivi, na kipindi kile tunakumbuka kwamba Bongo Flava ilikuwa ikipigwa kwenye clubs, unajua mambo ya maredio yalikuwa ni kwa uchache sana, lakini still amekomaa mpaka leo hii hapa. Madee amefanikisha kuwatoa vijana kama vile Dogo Janja, wakina Maarifa na wengine wengi ambao still wapo nyuma yake, lakini hakuwaweka wazi kivile kama hawa watu wawili ambao wamekuwa tayari ni mastaa pia kwenye muziki wa Bongo Flava pamoja na hip hop. Sasa kupitia Twitter Madee Ally siku ya jana aliposti ujumbe mmoja ambao nadhani kwa namna fulani mashabiki zake watakuwa wameumia, lakini tunasema ukifanya sana kitu basi ujue tu kwamba kuna siku pia unatakiwa kupumzika. Unajua ukifanya sana unaharibu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Madee ameona leo hii akiweke wazi kwa watu ambao walikuwa wakiufuatilia muziki wake, lakini pia wanaomkubali in short. Sasa Madee ameandika, umri wangu umekwenda sana na namshukuru Mungu kwa huu muda alionipa, cause nimeshuhudia marafiki wengi sana hawakubahatika kufika miaka 40 plus. Why me? Asante Mungu. Ninachosikitika nimechelewa kuwa mtu mwingine. Umaarufu mbaya sana. Nimeamua kuacha yote na naanza na hili. Sitaki tena muziki na mengineyo. Umeona? Akiwa na maana kwamba katika hii miaka 40 ambayo yeye ameitimiza na kwenye miaka yake 20 kwenye muziki, ni kwamba amefanya mengi sana ambayo yanahusiana na umaarufu, umeona? Na amekuwa akiacha kufanya mambo mengine ambayo nadhani ni ya kijamii, unajua kumrudia Mungu na vitu kama hivyo hapo, na kubase kwenye familia zaidi nadhani. Sasa ameamua kuweka wazi na kusema kwamba nadhani huu ni muda sahihi sasa wa yeye kuachana na yote ambayo yanahusu muziki na mwingine ambayo sio mazuri, na yeye kumrejea Mwenyezi Mungu na kurudi kwenye kuhakikisha kwamba labda familia inakaa fresh na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kwenye miaka hii 20 ambayo amefanya kazi ya muziki, Madee amefikia mwisho sasa, tunasema amestaafu. Kwa hiyo kuanzia leo usisikie ama usitegemee kumuona Madee kuwa mtu ambaye anatoa ngoma back to back ama kushirikiana na msanii yote kwenye muziki. Sasa kama atashirikiana basi atakuwa ni mtu mwingine tu, labda amealikwa, tusimuite tena msanii kwa sababu amesema ameacha yote sasa hivi. Niambie wewe kwenye ngoma zote za Madee, kwenye kazi zake za muziki, kwenye Bongo Flava ni ngoma gani ambayo ilikukosha zaidi? Kuna mikwaju mingi kinoma noma, natamani nikutajie, lakini since time yetu ni ndogo, nadhani wewe utakuwa unafahamu zaidi ngoma za Madee. Dondosha comment yako hapo, ni ngoma gani unaikubali zaidi, na kwenye hili kuachana na muziki unadhani amefanya maamuzi sahihi? Kwa sababu sometimes ukifanya sana kazi unakuja unakuwa unaharibu. Kwa hiyo ni bora ukae tu kutunza heshima yako. Dondosha comment yako hapo na mawazo gani kuhusiana na ujumbe huu wa Madee. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa, ukiniita DJ Travis haujakosea. Thank you for watching, thank you for subscribing. Kama hujanifollow hakikisha umenifollow, like, comment video hii hapa bila kusahau kushare.